Makosa yako, basi anakwenda kukuadhibu. Yote kwa yote, mimi naamini Simba hii kwa mimi nilishaitabiria kwamba haiwezi kuwa bingwa 24 25. Mimi naamini Simba nitakwenda kuidai 26, 25, 26 kwa sababu nilishaona Simba ina ingizo kubwa sana la wachezaji. Ukiangalia Simba hii first 11 yake ina wachezaji wengi ambao ni wa kigeni ambao wanakwenda kuunda wachezaji 11. Yote kwa yote, mimi naamini Simba tuna improve siku hadi siku, tutakuja kuwa tishio zaidi kama Dar es Salaam Africans. Nao walikuwa ungaunga kama Simba, lakini mimi naamini kwa timu hii tuna timu bora zaidi ya kwenda kujivunia misimu inayokuja.
Ametamba sana Leonel Christian Ateba, mnadhani amefeli wapi hii leo?
Yeye ni mchezaji. Kama ni mchezaji ambaye ni striker hatari. Na ukiangalia Dar es Salaam Africans kuna masenta baki, mtu kama Baka, mtu kama Dickson Job. Kazi yao ni kwenda kumkaba mtu ambaye anakwenda kuleta madhara katika lango lao. Walijaribu ku play part yao kuweza kumkaba Ateba ambaye ni mchezaji hatari na waliwini. Kwa yote kwa yote, credit kwa wachezaji wale, kwa sababu ukiona mchezaji mpaka anatoka kuna kitu kocha amekiona kwamba hajampa kwa asilimia kubwa. Mimi naamini hivyo.
Pengine labda kukosekana kwa Hamza kutokumaliza ndani ya dakika 90 ndio limepelekea Chachu kufungwa kwa goli ambalo limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli leo hii.
Ukiangalia tukimzungumzia Hamza, aliitwa kwenye national team. Kama aliitwa kwenye national team kwenye kutrain uwanja wa mazoezi alipata injury. Kwa hiyo hata mechi ya leo mimi sikutegemea kama Hamza angecheza, lakini kwa asilimia ndogo ambayo kocha alikuwa anamwamini leo amemwanzisha, na ile iliyopatikana ilikuwa ni injury ya kawaida, naye amekwenda nje kwa sababu yule ni binadamu, anapopata maumivu lazima aende kupumzika, kwa sababu Simba imesajili wachezaji 30. Kwa hiyo kuna baki ambao wameingia pale kufanya vile ambavyo wanahitajika kama Shemo Karabu. Kwa hiyo ukimwangalia kazi yake kaifanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna sababu Hamza kukosekana ndio Simba amekwenda kuadhibiwa. Nitakuwa nawakosea heshima baadhi ya wachezaji ambao Simba wamesajiliwa kwenda kuipambania Simba.
Dalili za ubingwa vipi hapo?
Mimi nishaitabiria Simba Sports kabla ya msimu huu kuanza, wewe ukiwa shahidi kwamba siwezi kuipa Simba ubingwa 24 25 kwa sababu ya maingizo mengi makubwa ambayo Simba wameyafanya. Nikajua kufanya chemistry ya Simba itachukua muda sana, kama unavyoiona sasa hivi, kama gari inachanganya tayari nimeshapoteza pointi 3 brother. NBC Premier ukipoteza pointi 5 babu ni hatari. Unapoteza kwa timu gani? Dar es Salaam Young Africans. Ni lazima ujaribu kuchanga karata zako tayari, baadaye tutaanza kupiga mahesabu, akicheza na yule na sisi tukicheza na yule, wakati huo tayari kushakucha babu, ushangatwa na mbu sana. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wapunguze miamko, tuna timu bora ambayo itakuja kutupa ubingwa 24, 25, 26, lakini sio 24 25.
Shida inakuja, Ahmed Ally anawaaminisha vitu vingi.
Ndio maana nakwambia kuna baadhi ya mashabiki ambao mpira hawajui. Baadhi ya mashabiki wa Simba mpira hawajui, wanakwenda na mkumbo wa Ahmed Ally. Ahmed Ally ni nani pale Simba? Nikuulize brother.
Afisa habari
Ni afisa habari, anaongea habari zote za Simba ambazo zinaisifu Simba. Hawezi kuongea weakness za Simba. Sisi ndo tunapata fursa ya kuongea weakness za Simba, na unapoongea weakness ya Simba unaitakia mema Simba. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakuwa Simba yangu, Simba yangu. Sasa wale wanakuona mtu kama Sam Simba ni mamluki, lakini mimi naipenda Simba na ndio maana niko mbele kuongea weakness za Simba ili waweze kuitengeneza Simba iwe bora. Mimi naamini tuna kikosi bora tutakuja kulinga nacho ambacho tuna uwezo wa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, kwa sababu tunao vijana wadogo na wanahitaji mpira. Age yao inaruhusu back to back, hata miaka 4 tunaweza kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe amezungumza, pengine labda mmefungwa na Yanga hii, hata Singida mkikutana nao Black Stars hamwezi kuwafanya chochote kile kwa kikosi walichokuwa nacho msimu.
Haheshimu mpira. Ahmed Ally hauheshimu mpira. Kwa nini? Na evidence yake, kwa sababu Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Okay. Ally Kamwe ana haki ya kuongea kwa sababu leo kapata matokeo, na kama kapata matokeo anaweza kuja mbele na kuongea kwamba hata timu yoyote ndogo inaweza kumfunga Simba. Ana haki ya kuongea hivyo kwa sababu unapopata pointi 2, unapopata pointi 3 unakuwa una evidence ya kuongea kitu chochote unachokitaji. Mimi naamini yeye ni Yanga na amekuja mbele kwa sababu leo ana furaha hakwenda kumwadhibu mpinzani. Ila mimi wana Simba wasitoke kwenye reli, tuendelee kuisupport Simba yetu. Tuna timu bora ambayo tunaweza kupata matokeo mazuri msimu unaokuja na kuwa mabingwa. Ila washike hili na watengeneza kisaikolojia na wafanyia counseling, msimu huu hatuchukui ubingwa.
Sam, kinachofuata Tanzania Prison wa jela jela, mnatoboa kweli?
Naam.
Akina Mbangula ile.
Kikubwa ni kuheshimu mpinzani. Yaani unapoingia uwanjani ukamheshimu opponent wako unaopambana naye, huwezi kukosa kupata matokeo. Simba walimdrop Coastal Union akaenda kuwaadhiri kwa sababu kuna makosa ambayo Simba aliyatengeneza. Kwanza ile mechi ya Coast na Simba, Simba alishapata matokeo, hafu ana goli 2 plus kipindi cha pili Simba akahitaji goli mengi, alafu wanaondoka kwenye zoni yao kwenda kuwataki Coast.
Bila kuwaheshimu Coast, nao pia ni wachezaji, wakaenda kuadhibiwa na kupata sare. Kikubwa unapoingia kwenye mashindano ambao unacheza na mpinzani, mheshimu kwa asilimia kubwa, alafu uangalie wewe unaendaje kuchukua matokeo.
Bwana Samuel,
Kati yao kuweza kumkaba Ateba ambaye ni mchezaji hatari na waliwini. Kwa yote kwa yote, credit kwa wachezaji wale, kwa sababu ukiona mchezaji mpaka anatoka kuna kitu kocha amekiona kwamba hajampa kwa asilimia kubwa. Mimi naamini hivyo.
pengine labda kukosekana kwa Hamza kutokumaliza ndani ya dakika 90 ndio limepelekea Chachu kufungwa kwa goli ambalo limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli leo hii.
Ukiangalia tukimzungumzia Hamza, aliitwa kwenye national team. Kama aliitwa kwenye national team kwenye kutrain uwanja wa mazoezi alipata injury. Kwa hiyo hata mechi ya leo mimi sikutegemea kama Hamza angecheza, lakini kwa asilimia ndogo ambayo kocha alikuwa anamwamini leo amemwanzisha, na ile iliyopatikana ilikuwa ni injury ya kawaida, naye amekwenda nje kwa sababu yule ni binadamu, anapopata maumivu lazima aende kupumzika, kwa sababu Simba imesajili wachezaji 30. Kwa hiyo kuna baki ambao wameingia pale kufanya vile ambavyo wanahitajika kama Shemo Karabu. Kwa hiyo ukimwangalia kazi yake kaifanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna sababu Hamza kukosekana ndio Simba amekwenda kuadhibiwa. Nitakuwa nawakosea heshima baadhi ya wachezaji ambao Simba wamesajiliwa kwenda kuipambania Simba.
Dalili za ubingwa vipi hapo?
Mimi nishaitabiria Simba Sports kabla ya msimu huu kuanza, wewe ukiwa shahidi kwamba siwezi kuipa Simba ubingwa 24 25 kwa sababu ya maingizo mengi makubwa ambayo Simba wameyafanya. Nikajua kufanya chemistry ya Simba itachukua muda sana, kama unavyoiona sasa hivi, kama gari inachanganya tayari nimeshapoteza pointi 3 brother. NBC Premier ukipoteza pointi 5 babu ni hatari. Unapoteza kwa timu gani? Dar es Salaam Young Africans. Ni lazima ujaribu kuchanga karata zako. Tayari baadaye tutaanza kupiga mahesabu, akicheza na yule na sisi tukicheza na yule, wakati huo tayari kushakucha babu, ushangatwa na mbu sana. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wapunguze miamko, tuna timu bora ambayo itakuja kutupa ubingwa 24, 25, 26, lakini sio 24 25.
Shida inakuja, Ahmed Ally anawaaminisha vitu vingi.
Ndio maana nakwambia kuna baadhi ya mashabiki ambao mpira hawajui. Baadhi ya mashabiki wa Simba mpira hawajui, wanakwenda na mkumbo wa Ahmed Ally. Ahmed Ally ni nani pale Simba? Nikuulize brother.
Afisa habari
Ni afisa habari, anaongea habari zote za Simba ambazo zinaisifu Simba. Hawezi kuongea weakness za Simba. Sisi ndo tunapata fursa ya kuongea weakness za Simba, na unapoongea weakness ya Simba unaitakia mema Simba. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakuwa Simba yangu, Simba yangu. Sasa wale wanakuona mtu kama Sam Simba ni mamluki, lakini mimi naipenda Simba na ndio maana niko mbele kuongea weakness za Simba ili waweze kuitengeneza Simba iwe bora. Mimi naamini tuna kikosi bora tutakuja kulinga nacho ambacho tuna uwezo wa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, kwa sababu tunao vijana wadogo na wanahitaji mpira. Age yao inaruhusu back to back, hata miaka 4 tunaweza kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe amezungumza, pengine labda mmefungwa na Yanga hii, hata Singida mkikutana nao Black Stars hauwezi kuwafanya chochote kile kwa kikosi walichokuwa nacho msimu.
Haheshimu mpira. Ahmed Ally hauheshimu mpira. Kwa nini? Na evidence yake, kwa sababu Alikamwe.
Ally Kamwe
Okay. Alikamwe ana haki ya kuongea kwa sababu leo kapata matokeo, na kama kapata matokeo anaweza kuja mbele na kuongea kwamba hata timu yoyote ndogo inaweza kumfunga Simba. Ana haki ya kuongea hivyo kwa sababu unapopata pointi 2, unapopata pointi 3 unakuwa una evidence ya kuongea kitu chochote unachokitaji. Mimi naamini yeye ni Yanga na amekuja mbele kwa sababu leo ana furaha, hakwenda kumwadhibu mpinzani. Ila mimi wana Simba wasitoke kwenye reli, tuendelee kuisupport Simba yetu. Tuna timu bora ambayo tunaweza kupata matokeo mazuri msimu unaokuja na kuwa mabingwa. Ila washike hili na watengeneza kisaikolojia na wafanyia counseling, msimu huu hatuchukui ubingwa.
Sam, kitakachofuata Tanzania Prison wajela jela, mnatoboa kweli?
Naam.
Yakina Mbangula ile.
Kikubwa ni kuheshimu mpinzani. Yaani unapoingia uwanjani ukamheshimu opponent wako unaopambana naye, huwezi kukosa kupata matokeo. Simba walimdrop Coastal Union akaenda kuwaadhiri kwa sababu kuna makosa ambayo Simba aliyatengeneza. Kwanza ile mechi ya Coast na Simba, Simba alishapata matokeo, hafu ana goli 2 plus kipindi cha pili Simba akahitaji goli mengi, alafu wanaondoka kwenye zoni yao kwenda kuwataki Coast bila kuwaheshimu Coast, nao pia ni wachezaji, wakaenda kuadhibiwa na kupata sare. Kikubwa unapoingia kwenye mashindano ambao unacheza na mpinzani, mheshimu kwa asilimia kubwa, alafu uangalie wewe unaendaje kuchukua matokeo.
Bwana Samuel.
Katika upande.